Mwanafunzi wangu mpendwa wa gredi ya tisa, hujambo? Nakukaribisha sana katika kipindi chetu cha sasa ambapo tutajifunza mawili matatu kuhusiana na mada yetu ambayo ni malumbano ya utani. Malumbano ya utani. Malumbano ya utani ni nini? Malumbano ya utani ni majibizano kati ya watu wawili au makundi ya watu, na watu hao wanapokuwa wakijibizana huwa nia yao ni kutaniana, yaani kufanyiana mzaha. Na watu wanapotaniana huwa wanakusudia kule kufanyiana mzaha au kutaniana au kuchekeshana. Si kwamba huwa kuna uadui, si kwamba wao huwa wamekuwa mahasidi au mahasimu. Baada ya kujua maana ya malumbano ya utani, hebu tuangazie sifa za malumbano ya utani. Sifa ya kwanza ya malumbano ya utani, jinsi ambavyo unaona kwenye kiwambo ama skrini, ni kwamba huwa kuna heshima, ambapo ingawa ni utani, ni muhimu kuheshimu hisia za kila mtu ambaye anashiriki. Kwa hivyo utani haupaswi kuwa na kashfa, haupaswi kuwa na dhihaka, na ule utani haufai kudhalilisha ama kudunisha. Kwa hivyo sifa ya kwanza ya malumbano ya utani ni kwamba huwa yana heshima. Sifa ya pili ya malumbano ya utani ni ubunifu. Utani mzuri huhitaji ubunifu na maarifa ya hali ya juu ili kufanya yale malumbano yawe ya kuvutia na yenye kuchekesha. Sifa nyingine ya malumbano ya utani ni uelewa wa lugha, kwamba lazima watu ambao wanataniana wawe na uelewa mzuri wa lugha ili waweze kuelewa ule utani na waweze kujibu kwa ufasaha. Sifa nyingine ya malumbano ya utani ni ucheshi. Na kiwango cha ucheshi ni muhimu. Kwa hivyo malumbano ya utani yanapaswa kuwa na ucheshi. Isitoshe, malumbano ya utani yanapaswa kuwa na ujuzi wa kucheza na maneno, eh? Wale watani wanapotaniana wanatumia maneno kwa njia ya kuchekesha na kwa njia ya ubunifu. Kwa hivyo kuna kule kucheza cheza na maneno. Halafu sifa nyingine ni kupima mazingira, kwamba ni muhimu kuelewa mazingira na hali ya wakati ili kuhakikisha kwamba utani hauingilii au hauwakosei watu ambao wanahusika ama watu waliopo. Sifa nyingine ya utani ni uvumilivu na kurekebishana. Hmm? Ingawa yanaweza yakachukua mkondo wa kwa sababu malumbano yanaweza yakachukua mkondo wa majibizano, ikawa kwamba watu wanajibizana, ni muhimu kwa wale ambao ni watani ama wale ambao wanajibizana kuwa na uvumilivu na kurekebishana bila kuathiri urafiki au uhusiano. Sifa nyingine ya malumbano ya utani ni ukaribu na uelewa wa washiriki, kwamba wanaoshiriki wanapaswa kujua wenzao, wawafahamu vizuri na wajue ni wapi ambapo watafikisha ule utani. Kuna pale ambapo hufai kuzidisha. Mathalani unamwelewa mwenzio ambaye mnataniana naye. Baada ya hapo, hebu sasa tuangazie aina za utani. Jinsi unavyoona, tuna utani wa watu wa rika moja, watu ambao wana umri sawa, Wanaweza wakawa wanataniana. Pia marafiki, tuna utani wa marafiki, tuna utani wa kaka na dada, yani wale maumbu ambao wamezaliwa pamoja, utani wa mawifi na mashemeji, utani wa mababu na wajukuu wao, kina nyanya na wajukuu wao. Hizo ndizo aina za utani. Hebu tuangazie mifano ya malumbano ya utani. Kwa mfano pale unaona mmoja anamwambia wewe ni mshamba kiasi kwamba ukiona picha yako unasema ni pacha wako. Ona, malumbano ni utani tu. Vijana wa siku hizi nasikia wakiita haya malumbano ya utani wanaoita mchongo wa no, bado ni malumbano ya utani. Naye huyu anamwambia kwenu mna pesa nyingi, hata paka wenu hulalia mabunda ya noti. Malumbano ya utani tu. Hebu tazama pia mazungumzo haya kati ya Juma na Amina. Juma anasema hivi, Amina, niambie ukweli, unajua kupiga mpira kweli au unajifanya tu? Naye Amina akicheka anamwambia, haya Juma, usijaribu kunishinda kwa maneno. Unajua wazi kwa mara ya mwisho nilifunga mabao mawili na wewe ulibaki ukikimbia kama jogoo aliyekosa mwelekeo. Waona, hata nimeanza kucheka manake ni malumbano ya utani. Sasa wanafanyiana utani, wanafanyiana mzaha hmm? Naye Juma anasema, jogoo mimi si uliniona nikifunga bao la kichwa kama Ronaldo, na wewe ulikuwa ukikanyaga mpira hadi ukaanguka mwenyewe. Naye Amina anasema Ronaldo gani? Labda Ronaldo wa ndoto zako. Ona, malumbano ya utani tu. Hata kipande cha kuni kingekurusha mpira kwenye kichwa vizuri, hata kipande cha kuni kingerusha mpira kwa kichwa vizuri kuliko wewe. Ona, haya ndo tunaita malumbano ya utani. Kwa hivyo malumbano ya utani huwa kwamba yamekusudiwa kuchekesha, kufurahisha na pia wakati mwingine huwa yanatumiwa kurekebishana na kukosoana na hata yanaelimisha iwapo yatatumika kwa njia ambayo ni nzuri. Juma wanaendeleza yale mazungumzo. Ah, hapo sasa umeonyesha wivu. Nakumbuka jinsi ulivyoshangaa nilipopiga kona ya ajabu. Nilikuwa kama Messi wa timu yetu. Naye Amina anapiga makofi kwa dhihaka, yani anamdhihaki. Messi, wewe ni Messi wa kukosa magoli. Waona, anamwambia wewe ni Messi wa kukosa mabao. Hata nikipofuka macho bado nitakushinda kwa mchezo wote. Ona, anamwambia hata kama nitapoteza uwezo wangu wa kuona bado nitakushinda tu. Naye Juma anamwambia sawa basi, kesho uje na timu yako ya Messi wa wivu. Ona, Messi wa wivu, tutakutana uwanjani na nikuonyeshe ubingwa wa kweli. Amina akipiga kifua, hakuna shida Juma, takufundisha maana ya ushindi wa kweli. Kumbuka kubeba leso ya kufuta machozi. Wanaendelea kucheka. Ona, licha ya kwamba wanataniana, lakini wanacheka, si kwamba ni uadui, ni utani tu eh. Kwa hivyo asante sana kwa usikivu wako na kunisikiliza. Tutafikisha hapa kwa sasa. Tukutane katika video ijayo, na uhakika umeweza kuelewa kuhusu malumbano ya utani. Shukran.